Unadanganya. Hujaosha bwana. Eti Ludo, unamsikia ticha anachoniambia hapa mambo ya uongo uongo ananiongopea mie? Eti ananiambia rangi kaosha. Wewe unanidanganya. Unafikiri mimi sijui kilichoendelea huku?
Samahani mheshimiwa.
Hivi unanionaje rafiki yangu?
Hapana, samahani.
Eh? Wewe ni kakaangu ndio ni mkubwa, lakini sasa udogo wangu mimi sio wewe kunidanganya mie.
Samahani.
Au sio? Ni mwalimu na mimi nina kazi yangu ni kiongozi wa mbio za Mwenge. Wewe unanidanganya. Ni nini sasa unataka? Wewe unadanganya. Yaani inakuwaje yani? Wewe mwanafunzi akikudanganya, wewe unachukua hatua gani? Mwanafunzi akikudanganya, wewe unachukua hatua gani? Ukibaini dogo kadanganya, alafu kafanya mistake. Unamwonya wapi? Unapiga bwana. Unazibu. Kwani sisi nafikiri tulikuwa wanafunzi kabla? Wanafikiri tulitoka kutukaja hapa. Tulikuwa wanafunzi kabla mmetufundisha na leo ndo tumerudi tena. Why unayafanya haya? Wewe unataka nini kufanyike kwa kunidanganya? Teacher, nini kaka? Kuna vitu vya msingi. Wewe kuwa mwazi jamani, ndugu zangu wana Sengerema. Bwana sisi tunataka ukweli. Wewe kuwa mkweli. Sema tu bwana ila hata nimepaka jana. Nimesikia Mungu anakuja bwana mimi kama nipake jengo lingae Mungu kuja uzindue. Mtu anajua okay amepaka jana tunajua tunaanzia wapi tunaendelea wapi. Unaanza kunidanganya hivi kweli ni? Mwenyekiti hivi kweli ananiambia tukaoshe. Kweli? Acha basi ticha kunitia hasira na wewe ni nini?
Nisamehe mheshimiwa. Samehe sana.
Mimi nataka niondoke salama, mimi sitaki kutengeneza maadui. Mambo ya kukaa unanikumbuka mimi mpaka siku naondoka duniani hapo biashara mimi sitaki. Nataka tukumbukane kwa mema, au sio? Tukikutana hata kwenye mabasi huko, masokoni kwenye kununua nyanya, tukumbukane wewe Geraruma. Lakini kama ticha, piga story tucheke maisha mengine yaendelee. Sasa sitaki tufike huko. Ili tufike kule sasa kuzuri. Zungumza ukweli, nikusikilize, niseme sawa. Huwezi kunidanganya kama ticha bwana. Sasa nawe kweli kaka. Kwani hujatembea kwenye maofisi mengine ukaona hivi? Aya skirting lini likawekwa vile? Mnatubandikia skirting utafikiri tuangalia benchi la kuja wanafunzi kwa wanakaa. Yaani ni nini yani kwa nini uliruhusu? Kwani mwalimu unaishi wapi? Sasa mbona shule mkiungo mbona kwa vile inakuwaje rafiki yangu? Unashinda tukwambia walimu wenzenu jamani njoni muangalie huyu fundi katengeneza ile kutengeneza ni sawa. Sio chukua wenzako pia umshauriane muangalie. Tembeni angalieni. Kile tunachokifanya fundi kile sawa. Watakwambia sawa au si sawa. Kama si sawa mnarekebisha. Wewe unakaa tunaangalia umefunika. Ni nini iko sasa? Sasa inakuwaje sasa kazi ambayo unatakiwa uifanye uifanye vizuri. Mimi nikajua kuna kazi zingine zimekuzidi nguvu. Wewe unazidiwa ndugu yangu. Tutafute namna ya kupunguzia. Kumbe hakuna kazi ndio hii pekee alafu ndio unafanya madudu haya. Au tena zina haya njoo. Hii skirting ndio inakaa kwa mtindo huo. Hii skirting ndio inatakiwa hivi. Hivi. Brother, kwani kutoka kwenye ukuta, kutoka kwenye skirting, kwa kwenye ukuta inatakiwa chana yote kiasi gani? Distance ya kiasi gani? Tunapeana darasa pengine labda hujui. Inatakiwa kutoka hapa kuja hapa, inatakiwa iache kiasi gani? Inchi moja. Inchi moja. Bro, hivi uko serious na unachoniambia kweli? Inatakiwa iache milimita 10 hapo. Milimita 10 imezidi labda sentimita 1 5. Lakini kutoka hapa mpaka hapo unaona ni ngapi? Kwa nini inakuwa hivyo sasa? Tujenge jengo letu ovyo ovyo na tunapigia. Umeamua kuweka skati, umeamua kuweka tiles, basi simamia viwango bro. Ni nini kaka? Eh? Alafu bado kijana kabisa rafiki yangu utafikiri babu. Nimekutana wazee kule wanasimamia vitu vizuri. Wewe kijana una mambo chungu mzima ni nini? Yaani mimi nategemea kwa sababu una nguvu, unaweza toka hata bila hata usafiri. Hata kwa miguu ukakimbia. Yaani maisha kwamba una uwezo wa kufanya kazi hivi kwa muda mfupi. Lakini nashangaa rafiki yangu wewe kijana ndio anafanya matusi haya. Sasa wale ambao washachoka. Mzee wangu ambaye yuko kazini ana miaka yake miwili mitatu anataka kupiga chini, anataka kustaafu, inakuwaje? Bado kijana unafanya haya, huko tunakuelekea tutafika salama. Alafu tunakuuliza,